Yes, mwana Steam TV, mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuongea mambo ya kisport na kuhusiana na michezo mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunakwenda kuangaza mchezo wa NBC Premier League baina ya Kagera Sugar dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, mchezo ambao unataraji kuchezwa huko katika mji wa Bukoba, ambapo Kagera wanakwenda kuwa wenyeji wa mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na itakumbukwa kuwa katika msimamo wa ligi tunaona kabisa Dar es Salaam Young Africa ikiwa nafasi ya pili ikiwa na alama 30 nyuma ya Azam FC mwenye alama 31 ambaye ana michezo 13, lakini Dar es Salaam Young Africa ana michezo 11 akiwa amezidiwa michezo miwili, na mchezo anaokwenda kucheza siku ya leo dhidi ya Kagera Sugar unakwenda kuwa mchezo wa 12. Bila shaka anahitaji kwenda kupata ushindi ili aweze kutimiza alama 33 na kuweza kukaa juu ya Azam kwa alama 2 zaidi. Lakini mpinzani wake ambaye anakwenda kucheza naye yeye anashika nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi akiwa amecheza michezo 13, lakini akiwa ameokota alama 13 pekee. Huyu bila shaka anahitaji kuweza kujitoa katika eneo la hatari na kuweza kuingia katika eneo zuri zaidi ambalo amelizoea katika misimu mbalimbali huko nyuma. Basi katika meza ya uchambuzi utakuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, tunakuomba uweze kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, litakuja neno all, bonyeza. Basi kwa kufanya hivyo utakuwa umeshakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Basi pia nikujuze tu mwana Steam TV kuwa hivi punde tu katika vipindi vijavyo tutaanza kumsikia na mchezaji nguli kwelikweli ambaye bado yupo katika soka la Tanzania, lakini pia amecheza hadi soka la kimataifa. Huu si mwingine bali ni fullback wa kulia Jumaabdul Mnyamani ambaye tutaanza kuwa naye hivi karibuni katika vipindi vya uchambuzi wa soka ndani ya Steam TV. Hakuna asiyemfahamu Jumaabdul Mnyamani, na hapa tutakwenda kuona siri mbalimbali ambazo atakuwa anazitoa hasa kwa wachezaji wazawa na wachezaji ambao wanachipukia sasa katika kandanda la Tanzania. Basi endelea kufuatana nasi katika Steam TV ili tuweze kujuzana mambo mbali mbali. Lakini pia bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuseti nywele kwa staili tofauti tofauti. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanasuka misuko ya aina mbalimbali, wanapaka makeup and simple makeup, wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa. Kubwa zaidi, wanatoa elimu ya urembo kwa kozi fupi ya miezi mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Ukifika katika stendi ya mabasi ya Kimara Stopover, ulizia ofisi za serikali ya mtaa wa Stopover katika jengo la Kapinga, floor ya chini kabisa, utawakuta Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma hapo. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656527058. Unaweza kuwapigia ama kuwacheki WhatsApp. Jema House of Beauty wanakuambia your beauty is our duty. Basi karibu aweze kukuhudumia. Basi tuelekee katika kuangaza mchezo huu ambao unakwenda kuchezwa baina ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Kagera Sugar. Kama tulivyokuwa tumeangalia msimamo wa ligi ambao ligi ilikuwa imesimama kuweza kupisha michuano ya AFCON ambayo inaendelea huko nchini Ivory Coast, ambapo mpaka sasa bado inaendelea wakiwa katika hatua ya robo finali, lakini timu yetu kutoka Tanzania ambayo ilikuwa imeishia hatua ya makundi ikiwa imepoteza mchezo mmoja na kuweza kusale michezo miwili na kukosa sifa ya kuweza kusonga mbele, hatimaye kuweza kutolewa katika mashindano hayo. Na katika kundi ambalo Tanzania walikuwa wakishiriki aliweza kusonga mbele Morocco pamoja na DR Congo, ambapo mpaka sasa katika kundi ambalo alikuwepo Tanzania katika hatua ya robo finali amefuzu Congo peke yake, na Morocco huyu ambaye ni giant wa mpira ameweza kuaga mashindano baada ya kuruhusu kufungwa magoli 2-0 na watoto wa Mandela kutoka pale South Africa. Kwa hiyo joto la AFCON linaendelea, lakini ligi ya NBC Premier League Tanzania bara pia ndo inaendelea, na leo hii tunaenda kuwashuhudia mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africa wanakwenda kucheza na Kagera Sugar. Na nikiuangalia mchezo huu na uona ni mchezo ambao hautakuwa rahisi kutokana kwanza kabisa na historia ya timu hizi, hususan zinapokutana katika uwanja wa Kagera Sugar. Haijawahi kuwa mechi nyepesi, tutakumbuka na utakuwa shahidi hata katika msimu uliopita katika mechi ya kwanza ya Dar es Salaam Young Africa anatoka kutoka na Club Africain, anatoka kucheza na Club Africain ya kule Tunisia, anafika Tanzania, anakwenda moja kwa moja Kagera kwenda kucheza nao mechi. Mechi ilikuwa ngumu sana ile ambapo Yanga wanaibuka na ushindi mwembamba wa goli lililofungwa na Clement Mzize. Naona kabisa haikuwa mechi nyepesi, haikuwa mechi rahisi. Na pia utakuja kushuhudia katika misimu mitatu nyuma Dar es Salaam Young Africa pia alishawahi kuruhusu kufungwa goli 3 katika uwanja wa Uhuru na hawa hawa Kagera. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa wanapokutana Dar es Salaam Young Africa pamoja na Kagera Sugar huwa mechi yao inakuwa sio mechi nyepesi kiasi hicho. Lakini pia ugumu wa mechi hii pia inakwenda kutafsirika katika msimamo wa ligi jinsi ulivyo mpaka hivi sasa. Tunaona kabisa Dar es Salaam Young Africa ambaye ni bingwa mtetezi anashika nafasi ya pili akiwa na alama 30 nyuma ya kinara wa msimamo wa ligi ambaye ni Azam mwenye alama 31, lakini Kagera Sugar yeye anashika nafasi ya 14 akiwa na alama 13, na kama unavyojua kuwa yupo katika nafasi tatu za chini. Kwa hiyo naye pia anahitaji kuweza kupata matokeo mazuri ili aweze kusogea katika nafasi za juu zaidi. Na maana kwamba akifanikiwa kupata alama 3 anasogea paka kuwa na wakao kusogea paka kuwa nafasi ya 12 hadi nafasi ya 10. Inategemea na kiwango cha magoli ambayo atayapata. Lakini kadhalika pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa naye pia anahitaji ushindi katika mechi hii ya leo, kwa maana kwamba atapokuwa ameshinda basi atakuwa amesogea kwa uhakika kabisa kukaa katika nafasi ya juu ya msimamo wa ligi. Kwa hiyo unaona kabisa kwa bato ya namna hiyo inapelekea kuona ugumu wa mechi upo wa namna gani. Lakini pia upande wa squad ya Dar es Salaam Young Africa, kama tulivyoarifiwa kutoka katika benchi la ufundi, wanamkosa Ibrahim Bacca, wanamkosa Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia wanamkosa mchezaji wao mpya Augustine Okrah, ambaye kwa Okrah huenda tusimzungumzie sana kwa sababu toka NBC Premier League inaanza Yanga walicheza bila Okrah, na nafasi ya Okrah ilikuwa ikichezwa na Jizidu Kapeli Moloko ambaye kwa msimu huu toka aje Miguel Gamondi tunaona Moloko hakuwa anapata nafasi kwa kiwango kikubwa hicho. Kwa hiyo huenda effect ya kumkosa Okrah kulingana na rhythm ya timu huenda tusiione sana, lakini mashaka yanakuja pale ambapo tunapokwenda kuona Dar es Salaam Young Africa inamkosa mchezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye huyu ni captain wa timu ambaye maarufu kama kaka mkuu, lakini pia wanaenda kumkosa Ibrahim Bacca ambaye huyu pia amekuwa na mwendelezo mzuri sana katika eneo la ulinzi. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africa leo hii wanakwenda kucheza bila mabeki hao. Bila shaka sina taarifa ambazo za uhakika zaidi kuhusiana na Dickson Job. I trust na pia ninaamini hivyo kwamba atakuwa yuko timamu, huenda akawepo sehemu ya kikosi pamoja na Gift Fred ambaye tumeona tangu michuano ya AFCON inaanza, katika michuano ya Mapinduzi Cup, wakati wachezaji wa kutumainiwa katika nafasi yake wakiwa katika majukumu ya timu ya taifa, tumemwona Gift Fred akitumika mara nyingi katika michezo yote ambayo imechezwa, na tuliona performance yake iliweza kuwafanya hata mashabiki na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africa kuridhishwa na vile ambavyo Gift Fred alikuwa anacheza. Kwa hiyo huenda siku ya leo ikawa ni mechi yake ya kwanza ya kiushindani ya ligi kuu, akaaminiwa kwa dakika nyingi zaidi katika eneo la kiwanja. Kwa hiyo huenda ikawa ni sehemu yake yeye pia kwa prove what right kwamba anastahili kucheza timu kubwa kama Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo hiko ndo ambacho naweza nikaona katika upande wa defense ya Yanga, na kama atakwepo Dickson Job basi wanaweza wakadabo pale kama center back, Na upande wa pembeni Joyce Lomalisa Mutambala ya Okoasi, Kibwana Shomari Kibabage, naona hao wote wapo katika utimamu na kuweza kujumuika na kikosi. Kwa hiyo huenda benchi la ufundi likaangalia ni nani ambaye kwa game approach ya leo, nani ambaye anaweza akawa favor kuweza kupata alama tatu zaidi. Na tulimsikia hata kocha wa Yanga alichokuwa amekisema katika presi na waandishi wa habari, alisema kabisa kuwa Dar es Salaam Young Africa ni timu kubwa ambayo yenyewe opti yake kubwa ni kuhakikisha kwamba inapata alama tatu, ingaje ni mechi ambayo haiwezi kuwa rahisi kutokana na kila timu ambayo inakutana na timu kubwa kama Dar es Salaam Young Africa huwa maandalizi yake tofauti na unapokutana na timu ya kati au timu ya chini. Kwa hiyo wanaamini kabisa hata wenyewe Dar es Salaam Young Africa kwamba mchezo hautakuwa mwepesi. Kwa hiyo kwa kukosekana mabeki hawa wawili Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, hapo kidogo huenda kukaa kuna changamoto kwa upande wa kikosi, kwa sababu ndio kikosi ambacho Gamondi alichokuwa akicheza nacho dakika nyingi katika eneo la kiwanja. Lakini pia anakosekana Didi Diarra ambaye huyu yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa AFCON katika taifa la Mali, ambao wao wamefuzu katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo hajajumuika na timu, kwa hiyo ina maana kwamba wanakwenda kumkosa pia. Hiyo pia nao ni disaster nyingine kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, ingawaje wana backup ya makipa kama Metacha Mnata pamoja na Butwali Bumsheri, ambapo wanaweza wakakava nafasi yake. Lakini kwa upande wa first selection ya kikosi ya Didi Diarra ndio ambaye mara nyingi sana amekuwa akiaminiwa na mwalimu na benchi la ufundi kuweza kucheza katika nafasi hiyo, naye pia anakosekana. Lakini pia ukija kuangalia upande mwingine, tulimsikia mwalimu akisema kuwa Mudathir Yahya basi naye pia hajawa na utimamu mzuri wa mwili, kwa hiyo huenda leo tusimuone. Kwa hiyo tunataraji kwenda kuona nafasi ya katikati pale, kama sio Haucho kurudi katika mchezo wa leo, basi tuweze kumuona Sure Boy pamoja na Jonas Gerard Mkude ambao pia tuliwaona katika mechi dhidi ya Auzun, walicheza vizuri na waliweza kuchangia yale magoli matano ambayo yalipatikana, na ikiwemo goli moja lilifungwa na kiungo mkabaji wa Dar es Salaam Young Africa ambaye ni Jonas Gerard Mkude kuweza kuzalisha yale magoli matano. Kwa hiyo tunaona kabisa kuwa huenda ikawa ni sehemu ya viungo wao kuweza kukava nafasi hiyo ili kuweza kuleta impact kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Well and good kwamba katika eneo la kiungo hata kama akikosekana Aucho, akikosekana Mudathir Yahya Abbas, Sure Boy pamoja na Jonas Gerard Mkude ni wachezaji ambao wana experience na ligi yetu, wana experience na aina ya viwanja ambavyo mara nyingi vinatumika kwa ligi yetu ya Tanzania bara. Kwa hiyo hofu inakuwa sio kubwa sana kama vile ingekuwa kwa Jonas Gerard Mkude, experience ya viwanja vyetu na ligi yetu ingekuwa iko chini, au kwa Abubakar Salum Sure Boy. Kwa hiyo tunaamini kabisa mambo yatakuwa mazuri, lakini pia vile vile kuna Zawadi Mauya pia naye pia amekuwa na experience na viwanja vyetu na ligi yetu, lakini pia itakumbukwa kuwa Zawadi Mauya pia anakuja Dar es Salaam Young Africa akiwa anatokea Kagera Sugar. Kwa hiyo unaona kabisa katika eneo hilo kwa Dar es Salaam Young Africa tuna wasiwasi na wala kunawezekana kukawa kuna mazalisho mazuri kabisa. Na ukiangalia upande wa forward ambao Dar es Salaam Young Africa ndio kitu ambacho wadau wa soka, wachambuzi na watu mbalimbali wamekuwa wakipigia kelele kuhusiana na eneo la ufungaji. Tumeona juzi Dar es Salaam Young Africa wamemtambulisha mshambuliaji Joseph Guide ambao wanaamini kuwa atakwenda kukopi vizuri na timu ili kuweza kuzalisha magoli. Tunataraji leo kwenda kumuona eneo la kiwanja. Huyu kiuchambuzi sina neno la kuweza kumzungumzia kwa sababu tunahitaji tumpe nafasi tuweze kuona kitu ambacho kipo katika miguu yake, tuweze kuona maamuzi ambayo yapo katika akili yake, tuweze kuona scoring ability yake ipo ya aina gani. Kuanzia hapo tunaweza tukaanzia cha kuweza kusema, lakini tukianza kumdescribe mchezaji kwa clip za YouTube au kwa clip za misimu minne nyuma, misimu mitatu nyuma, huenda ika to prove wrong katika utendaji wa sasa, kwa sababu mpira, mimi imani yangu inanituma mpira unachezwa sasa, mpira uchezwi jana wala Juzi. Mpira huwa unachezwa sasa hivi ndo tunaanza kucomment kutokana na kile ambacho tunakiona uwanjani, lakini siwezi kucomment kwa kile ambacho nimekiona miaka mitatu iliyopita, na hata kama nilivyokuwa namfuatilia naona miaka miwili mitatu nyuma alikuwa na moto mkali zaidi. Kwa hiyo siwezi kuchukua moto ule nikaja kumzungumzia katika mechi hii ambayo ndo current performance ambayo anakwenda kuperform. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia hilo, naomba niliache kwanza mpaka pale ambapo nitapokuja kuona kuwa performance yake inaendaje. Lakini pia vile vile ukiwageukia upande wa Kagera Sugar ambao pia nao hawapo kinyonge sana, tunatambua kuwa Kagera Sugar pia wana wachezaji ambao ni wana uzoefu katika ligi yetu ya Tanzania ambao pia ni maprofessional. Wana mtu kama Obrey Chirwa ambaye amekuwa na uzoefu sana katika ligi yetu, lakini pia wakina Misikiza kama unavyojua ambao wamekuwa na uzoefu mkubwa katika timu yetu. Lakini pia wana golikipa ambaye amekuwa na bahati mbaya kuwa na defense ambayo inaruhusu zaidi washambuliaji kuweza kumuona na kuweza kumjaribu. Chalamanda. Chalamanda amekuwa ni golikipa ambaye ana perform vizuri sana, na hata katika mechi ambayo anapoteza dhidi ya Simba Sports Club tuliona uwezo wake ambao alikuwa ameuonyesha, the way alivyokuwa anahitaji kuweza kupata matokeo mazuri, lakini defense yake ilimsaliti na kuweza kuruhusu magoli matatu ambayo yalifungwa katika uwanja wa Uhuru. Na utakumbuka kuwa ndiyo golikipa ambaye aliweza kuokoa mkwaju wa penalty, lakini kwa maamuzi ya sheria 17 za mpira ikaonekana kuwa penalty irudiwe, ndipo penalty iliweza kurudiwa na kuweza ku concede goli. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo sio timu nyepesi, ni timu ambayo inahitaji kuweza kuangaliwa kwa macho mawili. Wana midfield ambao ni mzuri kama Seseme, wana mshambuliaji kama Mafie ambao unaona kabisa kwamba hawa ni watu ambao wakipata nafasi tatu basi huenda wakazitumia, na hususan katika mpira mgumu wa viwanja vya mikoani huwa mara nyingi sana wanakuwa na hatari kubwa zaidi. Na ukiniambia kikosi ambacho Kagera Sugar wanaweza wakaingia nacho, mimi naweza nika opt kwamba Chalamanda lazima ataanza, Ali Mashaka, Datius, Mfuko, Mohamedi pamoja na Seseme. Wakati huo pia forward ambaye amekuwa na uzoefu mkubwa sana katika ligi yetu Mbaraka, Mona Obley Chirwa hawezi kukosa, Richardson hawezi kukosa, ambao unaona kabisa kwa squad ya namna kama hii unapokwenda kufanya makosa hususani katika maeneo ambayo inaonekana kikosi chako hakiko timamu, basi unaweza ukaadhibiwa. Kwa hiyo katika eneo la katikati tunakwenda kuona pale kama atakosekana Aucho, ina maana kuwa pale katikati tutegemee kuona Seseme akiwa anasumbuana zaidi na viungo ambao watakuwa wamecheza pale katikati kama Zawadi Mauya pamoja na Jonas Gerald Mkude ama Abubakar Salum Sure Boy. Kwa hiyo kutakuwa na vita kali pale katikati. Kwa kitu ambacho tunaweza tukakisema kuwa tusubiri dakika 90, tutakuja kuona kwamba ni nani ambaye anaweza akaibuka na ushindi. Lakini kwa kuangalia katika hali ya kikosi pamoja na performance ya timu zote mbili mpaka hivi sasa katika michezo 14 ambayo anakwenda kucheza Kagera na mchezo wa 12 ambaye anaenda kucheza Dar es Salaam Young Africa, mzani unaelemea kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Dar es Salaam Young Africa anapewa nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi katika mechi hii ya leo. Lakini tuache kuheshimu mpira, tuone dakika 90 nani ataibuka na ushindi. Basi hadi kufikia hapo ningeomba tuweze kuishia hapa tukisubiria tuweze kuona dakika 90. Tunataraji kwenda kuona mchezo wa aina gani baina ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Kagera Sugar. Basi nikukumbushe mwana Steam Sport, mwana Steam TV kuwa hivi punde tu tutakuwa na Jumaabdul Mnyamani ambaye tutakuwa tukifanya naye uchambuzi wa soka pamoja na makala mbalimbali za kimichezo kwa wachezaji wa ndani na nje ya nchi ili kuweza kukuhabarisha mwana Steam TV. Basi usiache kufuatilia ukurasa huu ndani ya Steam TV, utakuwa ukihabarika mambo ya kispoti kwa kina na kwa undani wa hali ya juu. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe, ni kuomba uweze kufanya hivyo, bonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Basi wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Hadi wakati mwingine, asante sana.
Tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.